Watu wa Kibwezi hoye! Watu wa Emali hoye! Nikisema harambee tunasema two term. Harambee! Harambee! Sijasikia sauti vizuri pande hii. Harambee! Asanteni sana. Yangu yatakuwa machache sana. Naitwa Leah Sankaire, mama county kutoka hapa Kajiado. Mimi ni jirani yenu. Najua hapa Emali pana watu wengi sana kutoka Kajiado County ambao wanaishi hapa Emali. Na kwa hivyo wacha niwasalimie kwa lugha ya mama. Enta supa pookin. Enta supa pookin. Hey, Mutuse hapa nikija ninaona kama ninaweza nyakua hii kiti ya Women Rep mara moja hapa Machakos County. Ama namna gani? Makueni County. Alafu najua mimi pia nafanana na nyinyi. Mimi ni jirani hapa Kajiado. Mama yangu ndiye anajua siri, sijui kama mlitembea pande ile ama yeye alitembea, lakini mimi najua nakaa kama moja wenu. Ama namna gani? Asanteni sana. Yangu ya kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Mutuse, maana mimi mara ya kwanza nilipomjua bungeni nilikuwa nadhani jina yake anaitwa Ukia, kwa sababu kila siku alikuwa anazungumzia juu ya Ukia, hadi wabunge wote bungeni wakaanza kumuita Mheshimiwa Ukia. Mimi jina lake kamili nilijua siku ambaye alisimama kidete kama mwanaume akasema Kenya hii hatutaki siasa za ukabila, akasema Kenya hatutaki siasa za mgawanyiko, akatoka kwa ujasiri mwingi na sisi tukamfuata kusema tunataka Kenya moja, watu moja, maendeleo bila kelele. Na ndio wakati huo nilimjua anaitwa Mheshimiwa Mutuse, maana zamani nilikuwa namjua kama Mheshimiwa Ukia. Mheshimiwa, nikupongeze sana kwa sababu wewe kuanzia ufike bungeni, hata nilipokuwa nikikaa pale nimemuuliza Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, je, huyu Mheshimiwa Mutuse ni mtu amerudi tena bungeni ama ni mtu amekuja mara ya kwanza ni mono kama Leah? Nikaambiwa huyu Mheshimiwa Mutuse amechaguliwa kwa mara ya kwanza, lakini amesimama kidete kama mtu amechaguliwa miaka 10 ama mtu amechaguliwa miaka 20. Mheshimiwa Mutuse, ni kushukuru sana, maana mahali Kenya inaelekea inataka waheshimiwa wenye ujasiri, waheshimiwa ambao wanapenda watu wao na waheshimiwa ambao wanasimama kwa ukweli. Wewe umesema hautaungana na siasa za ukabila, ukasema utaungana na siasa za kuleta watu wako pamoja, siasa za kutafutia watu wako maendeleo na siasa ya kukaa kwa meza ya kazi, sio siasa ya kukaa kwa meza ya kelele. Ni wangapi wanasema Mheshimiwa Mutuse tutam? Wapi makofi ya Mheshimiwa Mutuse? Asante sana Mheshimiwa Mutuse. Mimi nimeandamana pamoja na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge, na yeye vile alivyotangulia kusema amekuja hapa kama Yohana Mbatizaji kuangalia watu wa hapa Emali kama wako kwa mpango ya serikali, kuangalia kama mumekaa vizuri. Na ukiona huyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ujue nyuma yake ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye atakuja kuzindua hii barabara, maana tumeamua kwa kauli moja kama Wakenya tutasimama kufanya kazi na kufanyia watu wetu maendeleo. Na mimi niwaulize leo Wakamba, kwa sababu nyinyi na sisi tumekuwa kwa wakati mwingi tunaachwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu tumekuwa watu wa kwenda katika opposition. Sasa si macho yetu imefunguka? Macho yenu imefunguka. Tumesema hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za region, tuko kwa mpango ya two term, maana sisi ni watu wa kutaka maendeleo. Pongezini sana, Mungu awabariki. Mkumbukeni pia huyu MCA wenu. Mimi najua kuna polling station yangu hapa karibu, hapa hapa. Nimeongea na yeye, nimeambia aache kutoa Wakamba sana Kajiado, wakuje pia wapigie mama county wa Kajiado kura ili na mimi niweze Iweze kuwa two term, maana tuko katika mpango ya two term. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Wapi two term ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? William Samoei Ruto na huyu Kimani Ichung'wah, kwa miaka ijayo tunamtazama vizuri, na mimi ninajua ni mtu wa maendeleo, mtu wa kazi, mtu mpenda amani, mwanaume kamili ambaye anasimama wengine wakisema ni ukabila, yeye anasema Kenya mbele, na sisi tuko nyuma yake, tunampenda na Mungu awabariki wote. Asante.